Jumatatu nzuri kabisa tarehe 22 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club Azam FC wasogeza shangwe Msimbazi. Sven awajaza sumu nyota Simba. Nonga aipasua Lipuli FC. Na gazeti jingine gazeti Uhuru ukweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam zarahisisha ubingwa kwenda Simba. 8. Alama ambazo Simba inahitaji ili kutangaza ubingwa kwa mara nyingine msimu huu. Na habari nyingine nasema Kagere ampa 5 Boko. Kocha Msimbazi kuendeleza rekodi. Neymar kuweka historia na Tafka ya wang'ata masikio makocha. Na gazeti jingine gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Azam zashindwa kutambiana taifa. Ujumbe wa Lulu siku ya baba duniani. Na habari nyingine nasema Simba yatamba kuendeleza moto Mbeya. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga yashindwa kulipa kisasi. Liverpool wahofia kumkosa Mane. Matola asema tunakwenda kutangaza ubingwa Mbeya. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Azam zaibeba Simba. Ni katika mbio za kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kutoka suluhu kwenye nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sven kubariki ubingwa Mbeya. Liverpool Mane mambo magumu. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Azam zaibeba Simba. Vibonde ligi kuu wapigia hesabu playoff. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Azam vita nafasi ya pili. Ndemla kichui ya mlipili wa mkuna Sven. Klopp ampongeza Rashford. Boko asema kujituma ndio siri ya ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema 8 tu Simba wa kimataifa. Yanga Azam wawahisha tiketi yenyewe. Show yao ya taifa yamaliza kila kitu, mnyama anateleza tu. Beno kocha Simba wachenjiana, mwenyewe afunguka picha lote mazoezini. Hakina Ndemla ni mwendo wa pipa. Ligi kuu England leo Jumatatu, Man City versus Burnley saa 4 kamili usiku Etihad. Mtoto wa Mafisango aula PSG. Piga chini huyo Aubameyang leta Ings. Premier League Southampton versus Arsenal saa 2 kamili usiku. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema pressure, maana Kigoma anageuzwa chambo cha Mbappe. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Conte hesabu zote kumnasa Kyle Walker. Na gazeti Champion ambalo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema fedha inaongea, Mghana achota mshahara wa kufuru Simba. Ni jeuri ya pesa iliyoishinda Yanga, apewa mkataba wa miaka 2, avuna shilingi milioni 469. Hiyo Simba ya msimu ujao unaambiwa kazi mnayo. Simba yapiga mtu mkono, yafunga mabao 17 ndani ya dakika 360. Yanga Azam zashindwa kutambiana daa. Na habari nyingine nasema Rayon Sports wasema kwa Rutanga Yanga wamepata jembe. Chelsea yainyoosha Aston Villa ya Samatta. Ni gazeti la Champion likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.